Kosea nini? Kumbe tatizo lako ni ria, unafanya mambo kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, na haya ndiyo maanguko ya watu wengi sana. Kwa hiyo ndiyo maana tumeamua kukizungumza na kukisoma kitabu hiki Al-Kabair, ijapokuwa ni maombi ya watu wengi wameomba, lakini tumeamua tukifundishe na tukielekeze watu wayajue madhambi mabaya 70 ambayo mtu akiwa nayo yatamtosa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo dhambi hii tunaizungumza ni dhambi ya kwanza ambayo ni shirki, na shirki iko mafungu mawili. Wataraktum liajli nnas, na nyinyi mnaacha kutenda, mnaacha kutekeleza mambo mazuri mazuri kwa ajili ya kuwaogopa watu. Hili ni jambo zuri, Mungu kaamrisha, Mtume kaamrisha, wanawachuoni wameamrisha, lakini nyinyi ikifikia mambo hayo kuyafanya, mnaacha kuyafanya kwa ajili ya kuwaogopa watu. Dhahiri.
No.
Walam tatruku li, na wala hamwachi nyinyi kuyafanya mambo kwa ajili ya kuniogopa mimi au kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu. Maadam jambo hili kaamrisha Mungu, kaamrisha Mtume, basi hawezi akaja mtu yoyote akakwambia fanya na wewe ukafanya nini? Ukatekeleza ukafanya. Hapana. Hata uje umwambie mtu mwenye imani ambaye yeye hana ria kwa watu, umwambie wewe kwamba kunywa pombe, umwambie wewe kwamba nenda kazini, umwambie wewe kwamba acha kufunga na nitakupa milioni 10, nitakupa milioni 20, nitakupa milioni 100. Mtu huyo hata umpe trilioni hawezi akaacha kutenda mambo ya Mungu kwa ajili ya kuwaogopa watu. Lakini wewe ambaye mwenye unafanya mambo kwa ria, mambo mengi tunakuona unaacha kuyafanya kwa ajili ya kuwaogopa watu. Ni aheri uwauze, ni aheri uwaangamize ndugu zako, jamaa zako waangamie, Waislamu wenzako waangamie, lakini tu kwa sababu uwaridhishe watu. Haya yapo, unakuta unaiangamiza jamii kwa sababu jamii ile iangamie, wewe uwaridhishe jamaa zako, uwaridhishe watu wako. Na wengine inafikia mahala wanapelekana mpaka mahala ambapo hapatakiwi Kiislamu kupelekana. Mtu anawapeleka mahala pale na anatia maneno ya fitna na ya urongo kwa ajili ya kutaka kuangamiza binadamu wenzake. Yote nini? Ria. Yani liajili nnas. Nyinyi mnaacha kutenda mambo ya khairati kwa sababu ya kuwaogopa watu. Sasa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia siku ya Kiyama, alyawma udhiqikum, leo hii nitakuhonjesheni mimi aliman, iqabi, adhaba yangu mimi yenye kutia uchungu. Maneno haya ni masimango, kwa sababu kitu kinachohonjwa, kitu kinachofanyiwa dhauq aghlab ni kitu ambacho ni kitamu, ni kitu ambacho ni kizuri. Sasa wewe unaambiwa honja adhabu, maanake Mungu hapa anakusimanga, ingia katika moto ukadhalilike, ukapate mateso yaliyokuwa makubwa. Mama haramtukum, pamoja na yale ambayo mimi niliyokunyimeni, min jazili thawabi, kutokana na malipo ambayo yaliyokuwa mengi na yaliyokuwa mengi na mazuri, nimekunyimeni, hamtopata nyinyi. Nyinyi ingieni katika moto wa Jahannam. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, adhaba hiyo namna ambavyo ilivyo, kwa sababu tu ya wewe kufanya mambo kwa ajili ya watu. Wasaala rajulun Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man najah, ni yepi maokokeo, ewe mtukufu wa daraja, ewe Mtume Muhammad, ni yepi ambayo yaweza yakamuokoa mtu? Mtu anaweza akaokoka kwa kuyafanya hayo, ni yepi hayo? Faqala sallallahu alayhi wasallam, basi hapo ndipo aliposema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa an la tukhadi'a Allah, usifanye khadaa, kumfanyia khadaa Mwenyezi Mungu. Sahaba huyu aliyemuuliza Mtume hakufahamu neno mukhadaa nini maana yake, kwa ajili ya kumfanyia khadaa Mwenyezi Mungu. Qal, akasema wa kaifa yukhadi'u Allah, ni vipi anaweza akafanyiwa khadaa Mwenyezi Mungu? Qal, basi hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kuwa an ta'mala amalan amaraka Allah wa rasuluhu, ni wewe kutenda amali ambayo amekuamuru Mwenyezi Mungu na kutenda amali ambayo amekuamuru Mtume wa Mwenyezi Mungu, ukaitenda amali hiyo. Ni kweli kakuamuru Mungu uitende, ni kweli kakuamuru Mtume uitende, lakini waturidu bihi ghaira wajha Allah, na ukataka wewe kwa amali hiyo ambayo iliyoitenda malipo ambayo yasiyokuwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unafanya khadaa si kwa sababu ya upate malipo, unafanya amali si kwa sababu ya ufanye malipo ndio unafanya amali hiyo. Hapana, unafanya amali hiyo ni kwa ajili ya watu wewe wakusifu.
Unafanya amali hiyo ni kwa ajili ya watu wakujue. Unafanya amali hiyo ni kwa ajili ya watu wakutangaze, ya watu wakuone kwamba kumbe na huyu bwana yuko hivi. Sasa huko ni kumfanyia hadaa Mwenyezi Mungu. Kama ni hadaa unamfanyia Mwenyezi Mungu hiyo, basi na yeye Mwenyezi Mungu atakufanyia kukuadhibu. Muhadaa wa Mungu hapa yeye, yani yukhadi'uka Allah mithluk, kwamba na yeye Mwenyezi Mungu atakuadhibu kama vile ambavyo wewe ulivyokuwa unafanya amali hiyo kwa ajili ya watu. Hii itakuwa kama mushakala dhahiri. Kisha akamwambia wattaqi riya, wewe swahaba wewe, enyi maswahaba, enyi umati Muhammad, okopeni sana ria, okopeni sana kufanya jambo kwa ajili ya watu, kujionyesha kwako, kujionyesha kwao. Fa innahu shirkul asghar, kwani kwa hakika bila shaka hiyo ria ni shirki ambayo iliyokuwa ndogo. Shirki hiyo ni shirki, na ukifa hali ya kuwa unayo itakutosa katika moto wa Jahannam. Unawatambia watu, unawafanyia jeuri watu, eti kwa sababu wewe ni imamu, na unawaambia nani mcha Mungu kama mimi hapa, mimi ndio imamu wenu. Hapana, itakusoza dhambi hiyo na kukupeleka katika moto wa Jahannam. Wa innal murai yunadi alayhi yawma alqiyama, na kwa hakika bila shaka wale ambao wenye kujionyesha, yule ambaye mwenye kujionyesha ataitwa mtu huyo siku ya Kiyama, ala ruusi alkhalaiq, mbele ya kadamnasi ya watu, bi arbaa asma, ataitwa majina manne. Atakuwa mtu huyo siku ya Kiyama ataitwa mbele ya kadamnasi ya watu, ataitwa majina manne.